Sasa mimi nakubali. Kama ni gaidi ya aina hiyo, wewe.
Wewe
Nini baya?
enda kwa bwana yako yule anakuita pale, muende mkalale.
Nini?
Nisaidie na tissue bana.
Champagne ndio huyo, mnamuonaje? Ukiangalia unajua area 3 ya Chorea ni ya Sodom na Gomora huko. Sasa kule ukiingia lazima simu yako iingizwe SIM 2. Ni inategemea hiyo SIM 2 ni micro mini ama iko vipi. Once ishaingia hapo ndo nani Champagne alivyojaribu tu kuweka SIM 2 kwa simu yake, basi anapenda kila aonaye yataka connect SIM 2, anataka connect SIM 2 kwa simu yake. Mnajionea SIM 2 ikisha nini hivyo, unajua inakuwa SIM 2 iko so powerful, ina maana that ikifika saa ya kudownload una download kama mchezo. Champagne ndio huyo ana download hata kwa manguo, mnajionea. And then hapa watu wangu, sijui mme notice Mr. Njagi ile episode iliyopita wakati Baba Dev alikuwa akiongelelea akisema anatafuta Dev kichwa chake ama damu yake. Ulisikia nani Officer Njagi alikuwa na kanyaga kanyaga akifanya anashika mdomo hivi. Wanamuuliza wasikia njaa, anasema kwa sababu wanaongelelea Dev vibaya. Leo tena ndio huyu, ukiangalia angalia vizuri utaona wakiongea vibaya kuhusu Dev ati watamtafuta mama ya Dev through Dev. Ndio huyo pia unamuona anakasirika vile wanapangia Dev mabaya. Unaona ndio huyo anakanyaga kanyaga babake Dev, akanyagi mtu mwingine, anakanyaga baba Dev ile ya unafanya nini? Yaani kweli tu huyu Mungu mwenye Officer Njagi aliokoka na Mungu akakuwa naye, ndio huyu Mungu amekuwa naye mpaka haya madawa yamemkataa. Alafu umesikia nani yamemkataa, yani hawi kama hao wengine wa kwenda wakitumwa kwenda kuiba, kwenda kufanya nini, kufanya nini, yeye yuko yuko tu zezeta tu hapo, unaona. Lakini si zezeta hivyo sana. Watu wengi walisema Njagi alienda kwa mission, who knows, who knows. Haya, pia Njagi mwenyewe ndio huyu, si yuko tu hapo tu, yeye haendi kwa kufanya mambo mabaya, yuko yuko tu pale yuko, lakini masikio yanasikia, akili inafanya ya kwamba wamuongelelea Dev, kwa nini wampangia Dev vipi na wewe ndio babake? Unaona? Haya ndio mambo Chorea anafanya, unafanyia hao watu hivi. Ona vile umewageuza akili, umewageuza akili mpaka style ya kwamba ukiangalia huyu nani babake Dev hata hajielewi, ongea pale hajielewi. And then mwangalie nani Baba Kafue. Baba Kafue naye anasemaje? Akisikia Mr. Njagi akikanyaga kanyaga hapa akiteta, anasema na huyu ni nani? Kwani ulimtoa huyu mtu wapi? Ulimtoa huyu mtu wapi? Yaani Baba Kafue amejisahau ya kwamba huyu ndiye alikuwa anasimamia kesi yake ya shamba yake. Hizo stori za Baba Kafue ziko pale chini akisimamia story. Hata mambo ya kina Chorea ilitokea ikabidi sasa hiyo story iachiliwe kwa sababu nini, yani iwekwe pause, hata tujui imefikia wapi kwa sababu Mr. Njagi ndio alikuwa anasimamia hiyo kesi. Kuna ile kesi ya huyu pia, huyu msichana huyu mwenye huyu bibi ya KDF mwenye aliuza mtoto wake. Pia imagine hao walishikwa tu, wakina Njagi walianza kupotea kwa the same same week ambayo wameshika hao wenye walikuwa wapeleka kwa mtoto wa nini. Kwa hivyo kesi nyingi zilisimama kwa sababu ya Mr. Njagi ndio alikuwa na anazishikilia. So guys, kindly subscribe, watu wangu wa TikTok, subscribe on my YouTube channel, na wale wa YouTube pia usiview tu ukiacha kulike, like na usubscribe, ndio nikituma kitu inakukujia notification, tunaendelea. Sawa, be blessed. Mungu awalinde na awalinde kabisa, na awalindie hata makazi zenu, awalindie na watoto wenu na familia zenu. Kwa kuondoka kwenu na kurudi kwenu kutakuwa kwa kubarikiwa. Sawa watu wangu, mshinde salama.